Jambo wapendwa katika Bwana, ninatamani niweze kuwatolea majibu kwa maswali mbalimbali ambayo watu wanaendelea kuuliza kulingana na mafungu mbalimbali ya Biblia ambayo inaonekana kupinzana. Unajua leo kumekuwa mitazamo mingi sana katika usomaji wa Biblia. Kuna watu ambao wanasoma Biblia alafu wanachukulia kwamba katika Biblia hakuna ukweli. Wengine wanasema katika Biblia hakuna maneno dhabiti yaliyo kamili ambayo tunaweza tukayapate ndani. Wengine wanasema Agano la Kale lilikuwepo, lakini Agano Jipya lilipokuja likaja kupindua kabisa mambo yote ya Agano la Kale. Na wengine wanaposoma mafungu mbalimbali ya Biblia wanasema mbona kwenye Agano la Kale Mungu alisema maneno haya, lakini kwenye Agano Jipya Mungu akasema mambo mengine. Lakini nitakwambia kwamba leo nitakuja na yale mafungu bayana ambayo watu wameuliza maswali sana sana kabisa, na kupitia kuto kuelewa kwao wameshaingiza mafundisho mbalimbali kuhusiana na mitazamo yao katika maandiko hayo. Moja kati ya maandiko super ambazo watu wanazitumia kwa kuweza kufasiri Biblia kama wanavyotaka na kusema ya kwamba Biblia inapingana na Mungu, kuna mambo mengi ambayo alibadilisha kabisa, akabadilisha yeye mwenyewe na akatangaza kama amebadilika. Lakini nitakwambia kwamba hayo maandiko hayajawahi kusema hivyo. Moja kati ya maandiko super ni andiko la Matendo ya Mitume, sura yake ni ya 10 fungu lake la 14 na 15, mahali ambapo Mungu anasema alichokitakasa Bwana wewe mwanadamu usikiite kuwa najisi. Na andiko lingine ni katika Marko sura ya 7, mahali ambapo Yesu anazungumza anaposema kimwingiacho mtu ndicho kimfanyacho kuwa si kile kinachomfanya mtu kuwa najisi, bali ni kile kinachomtoka ndicho kinachomfanya kuwa najisi. Na wengine wanasema kwenye kitabu cha Wakorintho kwanza sura yake ya 10 fungu lake la 25 wanasema ya kwamba kuleni kila kinachouza sokoni bila kuulizauliza. Hayo maandiko ni moja kati ya maandiko super sana watu wanazotumia kusema kwamba Mungu amehalalisha mambo yale yaliyokatazwa kwenye Agano la Kale katika Walawi, mambo ya Walawi sura 11, Kumbukumbu la Torati sura 14. Basi hayo yalikuwa ya zamani tu, yanahusu Waisraeli. Yesu alikuja akabadilisha mambo yote. Lakini kabla sijaenda ndani sana, acha tuweze kuzungumzia kwanza nature ya Mungu, kwa sababu tunapoamini ya kwamba Biblia ni neno la Mungu, tuzungumzie kwanza nature ya Mungu, yeye pamoja na neno lake. Mungu anasema nini? Kwanza, Mungu anakuwa na asili fulani ambazo zinamdai kuwa yeye ni Mungu, na moja kati ya asili zake, anapatikana mahali pote, anajua yote, anaumba, alafu anaweza yote na mambo mengine, ni wa milele. Lakini kuna sifa yake moja ambayo inasema yeye habadiliki. Hiyo sifa ya kutokubadilika ndiyo nataka tuweze kuanzia hapo, ili tuweze kujifunza nature ya Mungu na kile kinachokuwa kwenye Biblia kinataka kutuambia nini. Mungu alitamka katika kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 89 fungu lake ni la 34. Biblia inatamka maneno yanayosema ya kwamba sitalihalifu agano langu, sitayabadili maneno yaliyotoka katika kinywa changu. Lugha nyingine wanatumia sitabadili neno lililotoka katika midomo yangu. Huyu ni Mungu ambaye anatamka, na alitamka mengi katika Agano la Kale. Nature yake ni ya kutokubadilika. Binadamu ndio tunabadilika, tunasema hiki kitu leo, kesho tena tunasema kitu kingine. Hiyo ni hali yetu binadamu, lakini Mungu si hivyo. Na yeye ndiye anayetamka kwa nafsi yake mwenyewe ya kwamba hawezi kubadili neno lililotoka katika kinywa chake. Ikiwa katika Kumbukumbu la Torati alimwambia Musa afanye hivi na awatangazie Israeli hivi, ikiwa ni yeye aliyetamka masharti na prinsipo hizo za kuweza kufuatwa kwa ajili ya afya ya mwanadamu kula na kunywa, basi Mungu hawezi kubadilika. Na mtazamo mwingine ambao ulio mbaya sana, watu huwa wanadhani ya kwamba Mungu aliwaambia Israeli tu habari hizo za chakula. Taratibu za mlo hazihusu Israeli tu, zinahusu binadamu wote wenye mwili. Yule ambaye anajua kwamba anakula na anakunywa. Taratibu za mlo zinahusu binadamu wote na hazikuanza kwa Israeli.
Zinaanza kwa mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu pamoja na mke wake Eva. Walipomaliza kuumbwa, Mungu aliwatengenezea mazingira yote. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:29 Mungu akatamka akawaambia, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu, na kila mbegu na kila matunda, kila mti wa matunda ulio na mbegu ndani yake kitakuwa ndicho chakula chenu. Mungu akamtolea mwanadamu chakula baada ya dhambi. Kwenye Mwanzo sura ya 3 fungu lake la 16 hadi 19, Mungu aliwatolea chakula cha daraja ya pili ambacho ni mboga. Baada ya dhambi, Mungu alisema michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mboga ikaongezeka. Mungu huyo bado anachagulia mwanadamu, anampa mwanadamu nini chakula, sababu yeye ndiye aliumba mwili wa mwanadamu. Anajua ni kitu gani ambacho kinaweza kuingia kwenye mwili wa mwanadamu na kile ambacho hakiwezi kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Baada ya hiyo, kwenye Mwanzo sura yake ya 6 fungu lake la 18 hadi fungu la 22, tunamwona Mungu akimwambia Nuhu baada ya kumaliza kujenga safina, ataingiza wanyama na ataingiza chakula kinacholika. Zingatia vizuri sentence ile ya inachosema kinacholika. Maana yake wakati wa Nuhu kilikuwa kinajulikana chakula kinacholika na kile ambacho hakiwezi kulika. Mungu akamwambia kwenye sura ya 7 fungu la kwanza na la pili aingize wanyama walio safi na wanyama wasio safi. Kwenye mboga sina ishu, sababu hata kwenye mboga kulikuwa mboga zinazolika na mboga zisizolika. Ndio walioingia kwenye safina, wanyama wakala, binadamu nao wakala. Baada ya gharika, Mungu anamwambia Nuhu toka. Kwenye Mwanzo sura ya 9, Mungu anampatia mwanadamu chakula cha daraja ya tatu. Alimwambia, wanyama wote walio mbele zako utawatwaa, utawafanya ndani yake chakula. Sababu mimea ilikuwa imeharibika, ilibidi mwanadamu aongezewe chakula, akapewa chakula cha daraja ya tatu ambayo ndiyo nyama. Hatuna mgogoro sana kuhusiana majani katika ulimwengu wa sasa. Hatuna mgogoro sana kuhusiana matunda katika ulimwengu wa sasa, lakini tuna mgogoro kwa chakula hichi cha daraja ya tatu, nyama, samaki, mambo mengine kadhalika. Nuhu alijua vizuri kwamba kuna wanyama walio safi na wanyama wasio safi, sababu ni yeye aliyewaingiza kwenye safina akawapanga vizuri sana. Na hata baada ya yeye kutoka kwenye safina, alijua ya kwamba katika kafara inayotolewa sadaka, haitolewi sadaka mnyama ambayo sio safi. Alitwaa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi. Nuhu mtumishi wa Mungu, nabii wa wakati ule, akatoa sadaka kwa sababu alijua kuna walio safi na kuna wasio safi. Hata shetani anajua kwamba kuna wanyama walio safi na wanyama wasio safi, ingawaje anawaingiza binadamu wengi kwenye shida na kwenye mgogoro wa kutotambua uhalisia wa neno la Mungu na kitu gani watii na kingine wasichotii. Anawaingiza kwenye hiyo shida, na ushahidi ni kwamba wafumu wote wanaofanya kazi za kupiga ramli, kufanya ufumu, kufanya uaguzi, sijawahi kumsikia mfumo wa yeyote ambaye aliwahi kumwomba mtu nguruwe, ama mfumo yeyote ambaye aliwahi kumwomba mtu bata, ama mfumo ambaye aliwahi kuomba mtu kambale, zile samaki zisizo na magamba. Hapana. Unasikia wafumu wote wanaomba mbuzi, wanaomba kondoo, wanaomba kuku. Hawawezi kuomba nguruwe kwa sababu hata shetani mwenyewe anajua kwamba ni najisi. Kwa hivyo, kwa sababu ya kusukuma binadamu kwa kutotii, ndipo shetani anaingiza watu kwenye shida kama hizo. Tunaenda mbali. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu lake la 6, Mungu anadai, anasema ya kwamba mimi Mungu sibadiliki. Habadiliki kabisa, nje ya nature yake Mungu hawezi kubadilika. Na pengine unaweza kusema mbona andiko hizo zote zinatamkwa kwenye Agano la Kale? Ndiyo, kitabu cha Yakobo sura ya 1 fungu la 17 anasema ya kwamba aye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Huyo ni Mungu, habadiliki, neno lake linabaki imara tu, na alisema hivyo mwenyewe kwa nafsi yake katika kitabu cha Isaya 55 fungu la 11 amesema ya kwamba kama vile mvua ishukavyo toka mbinguni kwenda kwenye ardhi, ikainyeshea ardhi, mimea ikaota, ndivyo ilivyo neno la Mungu.
Linavyotoka kwake likishuka haliwezi kumrudia bure, lakini litatimiza mapenzi yake, litatimiza yale mapenzi ambayo neno Mungu aliweza kulituma. Yesu vipi kwake? Watu wanamsemea uongo kwamba alikuja kubadilisha. Ameongea kwenye Mathayo sura ya 5 fungu la 17, amesema sidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Ameongea hivyo mwenyewe ya kwamba hakuna kitu alikuja kubadilisha, alikuja kutimiza, sababu sio kawaida yake, sio nature yake kubadilisha neno lililotoka katika kinywa chake. Ni wazi kwamba tunamsemea uongo Kristo tunaposema kwamba alikuja kubadilisha, tunaposema kwamba alikuja kugeuza. Hapana, tunamsemea uongo. Hata yeye mwenyewe katika mahubiri yake hakuwahi kuhubiri akitumia Agano Jipya. Alihubiri akitumia vitabu vya Agano la Kale, sababu Agano Jipya ilikuja baada yake, ameshaenda mbinguni, ndipo tukagusa vitabu vya Agano Jipya. Lakini mahubiri yake yote yalijikita kwenye Agano la Kale. Maana yake nini? Alitaka kutufundisha ya kwamba Agano la Kale ndiyo msingi wa neno la Mungu. Ikiwa tunamjua Mungu, tunajua kama tulikuja je katika dunia, tuliumbwa, tunayatoa kwenye Agano la Kale. Na anaposema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5 fungu lake la 39 amesema ya kwamba mwayachunguza maandiko kwa sababu mnajua ya kwamba ndani yake mna uzima wa milele. Anazungumzia maandiko gani? Anazungumzia Agano la Kale, anazungumzia maandishi iliyokuwepo. Na ndiyo maana hata kwenye mahubiri yake anapozungumza kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 4 fungu lake la 15 hadi 16, 17, 18, Yesu alikuwa anahubiri akitumia Agano la Kale. Anapotamka maneno anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwahubiria na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena. Hayo yote yanaandikwa kwenye kitabu cha Isaya. Huko kwenye Isaya ndipo kuna unabii mwingi wa kile ambacho Yesu alikuja kukifanya. Kwa hivyo mpendwa, usije ukagombana na neno la Mungu na kusema ya kwamba Mungu anajipinga. Hapana, hawezi kujipinga, ni nje ya nature yake. Ukishajua asili ya Mungu na ukishajua nature ya Mungu, utatembea polepole na mafungu ya Biblia ambayo unayodhani kwamba wewe kwako yanapingana. Kwa hivyo nini basi maana ya Matendo ya Mitume sura yake ya 10 ambapo Mungu amemwambia Petro, chinja ule. Petro akasema hapana, sijala najisi Bwana tangu kuzaliwa. Mungu akamwambia alichokitakasa Bwana usikiite wewe kuwa najisi. Maana yake nini? Na Yesu anaposema kimwingiacho mtu hakimfanyi kuwa najisi, bali kimtokacho ndicho kinachomfanya mwanadamu kuwa najisi, inataka kutuambia nini? Karibu sana katika season ya pili ili uweze kupata majibu kwa mafungo hayo mawili ya Biblia ambayo watu wanadhani ya kwamba yanapingana. Mungu akubariki.